Watakabiliwa na ukaguzi wa viwango vya mali wanayomiliki kwenye harakati mpya za kukabili ufisadi ambazo zimetangazwa leo. Vile vile shirika lolote au Mkenya yoyote anayenuiwa kupewa tenda na serikali atalazimika kutia saini mkataba wa kanuni za utendakazi kabla kupata zabuni hiyo. Akihutubu baada ya kupokea ripoti ya kamati aliyoteua wiki jana kutathmini ongezeko la ufisadi nchini, Rais Uhuru Kenyatta ameziomba taasisi na idara zote za serikali kuhusika kwenye harakati za kukabili ufisadi. Mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Peter Munya aidha ametangaza kwamba ataitisha mkutano wa magavana wote kuwashirikisha kwenye mashauriano ya kupata mikakati mwafaka wa kukabili ufisadi mashinani.
The government also, we have stated that accounting officers and AIE holders and supply chain officers will be held personally liable for doing any government business with blacklisted companies. We have also agreed that the private sector is spearheading a national values campaign under the Mkenya Daima banner, which is focused on national values and encouraging every person to not only embrace their rights, but to pay a greater mind to their responsibilities. The campaign will also target corruption as being shameful and dishonorable, as is those who practice it. I assure the private sector today of my support and that of my government in this endeavor. I am personally also determined to bring back the spirit of selfless service, and senior officers must exhibit the highest standards of ethical behavior and lead by example as is required of them under Chapter 6 of our Constitution. And as of today, I direct the Inspector General to enforce this requirement without fear or favor. Kenyans know that the delay in providing services creates an environment where bribery thrives. Therefore, introducing penalties in performance contracts and tying each department and agency to timelines given in service charters. In addition, service delivery institutions will identify services which can be offered faster at an additional cost. And to this end, I am directing the head of public service to enforce this. Also, with a view to ensure that values are being taught at every level of our education system, I've also directed that the Ministry of Education, Science and Technology, as well as all related bodies, expedite the work of mainstreaming ethics and integrity awareness in the public and private education curriculum, with a clear target of it being applicable and examinable in the next academic year. We also take this opportunity to urge the religious leaders in our country to declare corruption a sin against God and humanity. For government, we are also introducing compulsory and continuous ethics and integrity training across all levels of public service, and I will insist on holding the most senior officials to a very high standard of conduct. With regard to the rule of law, as you have heard, we have received the proposed bribery bill, and this bill will focus on the supply side of corruption and on those who give bribes to induce public officials. Amongst other measures, it will also penalize the failure by the commercial sector to prevent bribery. And today I direct the Attorney General to begin the process of passing this into law as soon as possible.
Tukisalia na masuala yanayofungamana na ufisadi, agizo la kukamatwa kwa aliyekuwa waziri wa fedha David Mwiraria limetolewa baada ya kukosa kufika kotini kujibu mashtaka kuhusu matumizi ya shilingi bilioni 10 katika kashfa ya Anglo Leasing. Hakimu mkuu Felix Kombo ametoa agizo hilo baada ya Mwiraria kukosa kufika kotini mwezi Septemba. Mnamo mwezi Machi, Mwiraria alikuwa amepewa miezi mitatu kupumzika baada ya kuugua. Ripoti ya afya yake kutoka kwa hospitali kuu ya Kenyatta iliyowasilishwa mahakamani mnamo Septemba ilionyesha alikuwa katika hali sawa iliyomwezesha kufika mahakamani. Mwiraria anashtakiwa pamoja na wafanyabiashara Deepak Kamani, Rashmi Kamani na Chamnalal Kamani.
Kwingineko, halmashauri ya kupambana na mihadarati na vileo nchini Kenya NACADA imetangaza kuwa itakaza kamba katika kudhibiti visa vya wananchi kuendesha magari wakiwa walevi, haswa msimu wa Krismasi. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo John Mututho amesema wataweka vizuizi katika barabara kuu humu nchini.
Wish to come and pretend that you are eating so that you can enjoy a drink at 10 a.m. in the morning. Be informed. The formation of undercover, plain-clothed, seriously trained police officers is on. They will come and strike at will. And in spirit of decency, I'm warning you that there is undercover team coming. They are not regular police you know of. And when they get in and there's a child drinking in that bar, and you are there also, everybody there will be in a crime scene. And I'm not responsible of your embarrassment and your harassment. When you don't like Mututho, NACADA must go. I also joined the song. It is a beautiful song, Mututho must go.
Kundi moja la wanariadha wa Kenya ambao ni wanachama wa chama cha Professional Athletics mapema leo limefika kwenye afisi za riadha nchini katika jumba la Riadha House na kuwazuia maafisa wa shirika la riadha kuingia kwenye afisi hizo. Wanachama wa chama hicho wanawashinikiza baadhi ya maafisa wa shirika la riadha nchini kujiuzulu ili maafisa wapya wenye uzoefu katika riadha wateuliwe. Mmoja wa wakuu wa riadha nchini anadaiwa kushiriki ufisadi kwenye tenda moja iliyopewa kampuni ya kutengeneza vifaa vya michezo ya Nike. Wanariadha hao vilevile wanawashtumu maafisa wa shirika la riadha kwa kushindwa kukabili ongezeko la utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku miongoni mwa wanariadha nchini. Baraza Kuu la shirika la riadha nchini lilikuwa limepangiwa kufanya mkutano muhimu asubuhi ya leo, lakini ukaahirishwa. Mwanahabari wetu Lynn Wachira yuko huko na bila shaka atatuletea maelezo zaidi katika taarifa zetu za baadaye, haswa taarifa za leo mashinani ambazo zinaendelea katika muda usio mrefu kwenye KTN News. Naitwa Mashirima Kapombe, tuendelee basi kwenye KTN News.